Kufanikiwa katika jamii ama katika karne hii ya 21. Na mahala ambapo ukiwepo kwenye kazi ama kama ni mwelimishaji ama kiongozi wa biashara ama msomi, hivi vitu ni vitu ambavyo unavihitaji. Hizi ujuzi ni ujuzi ambao unauhitaji. So nimesema kwamba tumeziweka kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza kwa Kiingereza ni learning and innovation skills, ama kwa Kiswahili naweza kusema kwamba ni kujifunza ustadi ama uvumbuzi. Kwenye kundi la pili ni tumeziweka digital literacy skills, ambazo pia tumezielezea kama ni ufahamu wa dijitali tofauti. Na kundi la tatu ni career and life skills. Kwenye career and life skills hapo tunaangalia kwamba ni ujuzi na stadi ya kazi na maisha. Kwa hiyo hizi ni ujuzi ambao inakusaidia wewe kuweza kujitambua, kuweza kujielewa, kuweza kufanikisha maisha yako kwa aina moja ama nyingine. Sasa kwenye kundi la kwanza ambalo nilisema kwamba ni mambo ya kujifunza na kujifunza ustadi pamoja na uvumbuzi, tuna makundi matatu. Kwenye hayo makundi matatu kuna moja ambayo kwa Kiingereza ni critical thinking and problem solving. So ni stadi muhimu ambazo za kwenye kufikiria na juzi za kutatua na ujuzi wa kutatua matatizo tofauti ambayo unaweza ukakumbana nayo whether kwenye maisha ama kwenye kazi. Ya pili ni creativity and innovation. Hapa ni mambo ya ubunifu na uvumbuzi, uwezo wako kuweza kujenga stadi hiyo. Ya tatu ni collaborating and communicating, ama kwa Kiswahili ni ushirikiano na mawasiliano. So unashirikiana vipi na watu ambao wanakuzunguka? Una uwezo wa kuwasiliana nao. Kwa hiyo tutai break down hiyo pia kuweza kuangalia na kuweza kuidadavua kwamba ni kitu gani ambacho tunaangalia kwa zaidi. Tukiendelea kwenye kundi la pili, ambao ni ufahamu wa dijitali, kuna mambo pia tumeainisha mambo matatu. Information literacy, ama kwa Kiswahili ujuzi wa taarifa, na nitaelezea tunamaanisha nini kwenye hiyo. Hapa tu tunaanza tu kwa leo tuko darasani. And then kitu cha pili ni media literacy, ujuzi wa vyombo vya habari, ama kuweza kuhabarisha watu ama kuweza kufikisha ujumbe kwa aina moja ama nyingine. And then kuna information and communication technology literacy, ambayo ni utaalamu wa teknolojia tofauti, na hiyo pia tutaidadavua na kuielezea tunamaanisha nini. Na kundi la tatu nilisema ni career and life skills, ama ujuzi na ustadi wa kazi na maisha, ambayo hiyo kuna vipengele vitano. Katika hivyo vipengele vitano, ya kwanza ni cognitive flexibility and adaptability. Ni ule ujuzi wa wewe kuweza kuwa na urahisi wa kuweza kubadilisha mawazo yako kwa aina moja ama nyingine na kupambana na hali. So hapa tunaangalia zaidi kwenye hisia na kadhalika. Initiative and self-direction, una uwezo wa kuweza kupiga hatua, kuweka mipango na kufuatilia, so mwelekeo wako mwenyewe wa binafsi. Point ya tatu ni mambo ya social and cross-cultural interaction. Kwenye hili tunaangalia mwingiliano wa kijamii na utamaduni. So essentially ni je una nategemea, okay. So ni je unaangalia kwenye hili tunaangalia kwamba social and cross cultural, unajikuta kwamba siku hizi either unakutana na watu tofauti kutoka nchi tofauti au mataifa tofauti. Kwa hiyo je, una uwezo wa kuweza kuongea nao? Na hata saa ingine sio tu nchi tofauti au mataifa mengine, lakini hata tu wenyewe kwa wenyewe, hata ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania, lakini kuweza kuhusiana ama kuwasiliana na watu wengine tofauti. So mwingiliano wa kijamii na utamaduni, kuweza kumwangalia mtu na usianze kumhukumu ama kuweza kufanya nini, lakini kuweza kumwelewa mtu kutokana na yeye anapotokea ni wapi, na labda ndio maana anafanya hicho kitu. Kundi la nne kwenye mambo ya ujuzi na ustadi wa kazi na maisha ni productivity and accountability. So tija na uwajibikaji. Unajua kuna hii statement moja na kama nasema tutaidadavua. Unaweza ukakuta mtu uko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni, uko busy kweli, lakini mwisho wa siku ukija kuangalia, je, kazi uliokuwa unaifanya yani unaweza kuwa umefanya kazi lakini haujafanikisha chochote.
Kwa hiyo hiyo ndio mambo ya kwamba je, unakuwa una tija, unafanya, are you productive kwenye vitu unavyovifanya. Accountability ni ile tabia ama adabu ya kuweza kuwa na uwajibikaji. Kama kitu kimeharibika ofisini, kuweza kusimama na kusema ni wewe. Kama ni vitu ambavyo labda ulikuwa unapaswa kufuatilia na hujafuatilia, kuweza kuelezea, na badala yake sio ile mtindo wa kuanza kusema ni fulani ambaye alikuwa anahusika na haya mambo, lakini sio mimi. Na kitu cha mwisho, lakini ni kitu ambacho ni kikuu sana, ni uongozi. Na tunapoongelea uongozi, hatumaanishi kwamba lazima uwe kiongozi kwenye kitu, lakini pia just kuweza kujitambua kwenye kujielewa na kadhalika. So kama nilivyosema, tunaanza kuvidadavua moja baada ya nyingine, lakini ningependa